Na mimi nikuhakikishie mchezo uliopita nilikuwa naye hapa wakati wa Kagera wacheza na Simba, amekaa dakika 5, naweza kusema nadhani Simba watafunga. Anaujua mpira sana. Leo akasema la, timu hizi zimefanana, zimelingana, lakini naona kama Yanga move zao za uhakika zaidi, wanaweza wao wakashinda. Anajua mpira, lakini kwa kweli kwa burudani tosha, burudani nzuri, na nawapongeza timu zote mbili, Yanga na Simba, kwa mchezo mzuri wa leo, na pia na nidhamu ya hali ya juu ya washangiliaji. Sawa, zomea zomea ndio sehemu ya mchezo, lakini kweli leo hii wachezaji wale wanasema wa 12 wamefanya kazi kubwa sana leo.
Na ujio wa wachezaji wa kigeni ambao hii leo wametakata, tukishuhudia Bernard Morrison ameweka kambani goli lake la nne. Labda ujio wa wachezaji hawa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaashiria nini katika ligi yetu?
Unajua ni kitu kizuri, ndio maana unajua tuna shida Watanzania tukijadiliana mambo haya tunajadiliana juu juu tu na matusi mengi ya kipuuzi tu, na ndio maana sisi tunadharau kama serikali, tunaelewa tunaelekea wapi. Sisi tunachotaka ni quality players, sio kupoteza tu kwa ajili ya 10%. Unajaza tu idadi, nimemchukua hiki ni chuma, kumbe anacheza sokoni sijui Bujumbura. Sisi tunachotaka quality players, na ukiangalia kila timu Yanga na Simba, wachezaji ambao unasema hawa ni prized footballers hawazidi wanne kwenye kila timu, hawazidi wanne, wengine ni wasindikizaji, ndio maana hawacheza na kucheza. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba tuendelee kuleta wachezaji wale ambao kweli wanaweza kuwekwa kuacha fundisho kwa vijana wetu, sio tu wasindikizaji ambao hata mpira wenyewe wala sio mkubwa kuliko wachezaji tulionao hapa ndani. Na actually tunavyozidi kuwajaza wengi zaidi hata wale ambao hawana sifa hiyo, tunadidimiza vipaji vya ndani vinavyochipuka kila siku.
Shukrani waziri.
Asante mheshimiwa.
Asante sana.
Wape salamu, wape salamu.